Ndio maana sasa hivi si unasikia mtu akwambia sathamba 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 sathamba. Tunaambia msitamke neno sathamba kwa sababu hata sisi ndio muda wetu wa kuhitaji hizo sathamba zenyewe, lakini sio nyinyi. Sisi ndio tunahitaji, nyinyi mtupe, sio sisi tuwape nyinyi. Sasampa anayetakiwa kuomba ni mwanaume, sio mwanamke. Unalijua hilo?
Kwa misingi ipi eti?
Yep. Wanaume tupo wachache. Hizi sasampa zilikuwa zinaombwa miaka ile ya zamani nyuma, wanaume walikuwa wengi, wanawake walikuwa wachache. Sasa hivi wanawake ni wengi, wanaume ni wachache. Sasa wewe mwanamke unaniomba mimi, yani unatamka kabisa mimi bila sasampa sijui siwezi, sijui kukaa na mtu, sijui kuzungumza naye. No, mimi hapo naniona mimi mwanaume, wewe ndio bila sasampa mimi siwezi kudili na wewe, sababu sisi tuko wachache, sisi ndio tunalinga, ndio muda wetu wa wanaume kulinga. Ndio maana mimi huwezi kukuta na nachukua chukua ovyo na okota okota ovyo. No, kwa sababu nalinda afya yangu, nalinda mwili wangu, nalinda energy nilionao ndani ya mwili wangu. Yaani mimi kwanza, mwanamke anayependa sasampa sio rafiki yangu. Cha kwanza, kwa sababu yeye ndiye ananihitaji mimi, sio mimi namhitaji yeye. Cha pili ni kwamba sipendi mwanamke anayeongea ongea sana alafu kusema madhaifu ya wanaume au mwanaume wake. Mimi sipendi. Yaani katika kitu ambacho hawakijui wanawake wakijue leo. Kutoa madhaifu ya mume wako au bwana wako ama mtu wako wa karibu pembeni, umekosea. Ni mistake kubwa sana, kwa sababu anayetakiwa kuzungumza madhaifu ya muhusika katika mahusiano ni mwanaume. Yes, sio mwanamke.
Hata kama mmeachana?
Haijawahi kutokea mwanamke akazungumza madhaifu ya mwanaume. Anatakiwa mwanaume ndiye azungumze madhaifu ya mwanamke.
Nikaa kiengo gani? Kwa nini iwe hivyo?
Si ndio maana mimi mwanaume, yeye mwanamke. Yeye hawezi kuzaa bila mimi. Unalijua hilo? Kwa hiyo anatakiwa mimi aniheshimu, sio yeye azungumzie kuhusu mimi. Anatakiwa ni yeye aniheshimu mimi kama mimi ninavyomheshimu yeye, lakini sio yeye awe wa kwanza kwenda kuzungumza madhaifu ambayo hayapo, lakini anayatengeneza ili watu wachukulie labda huyu mtu sio mtu poa, sio nini, sio nini. Haisaidii, kwa sababu wanaume watu tunawajengea heshima wake zetu, lakini wanawake ni wepesi sana kuzungumza maneno mengi mpaka ya kusingizia, ili mradi tu wanawake wakudharau wewe. Lakini mimi niseme hakuna mwanaume dhaifu. Hakuna mwanaume dhaifu na hakuna mwanaume ambaye wanasema eti sijui hana nguvu za kiume sijui nini. Uongo.
ST Bongo, nyumbani kwanza.